Wanasemaje kuhusiana na muhula? Je, muhula mmoja unatosha kwa mtu kutekeleza mengi katika uongozi ama angependa muhula wa pili na kwa nini?
Na Rashid, nipo katikati mwa mji wa Kisii na kama unavyotizama nyuma yangu nina watu ama wenyeji kutoka mji huu wa Kisii kuzungumzia mada kuu ya leo. Pia kuna baadhi ya wakereketwa wa siasa katika mji huu. Ningependa kuwahusisha tu katika mjadala huu wa leo. Je, miaka 5 kwa mwanasiasa inatosha kukamilisha miradi ambayo aliahidi wananchi? Utaanza na jina lako alafu tuambie maoni yako ni yapi.
Kwa majina mimi naitwa Thompson Osoro, ni mwanaharakati hapa katika mji wetu wa Kisii. Kwanza, 5 years is enough kwa yule mwanasiasa ambaye ako competent kudeliver kwa wananchi. Kwa sababu ya nini? In every financial year the government inatoa pesa, inapeana pesa for every financial year. Kwa mfano, tukiingia kama ni mambo ya CDF, CDF kuna pesa inatolewa every financial year. Kama ni county government, county government zinapewa pesa kila mwaka. Hii pesa inatakiwa kumaliza ile miradi ambao county government imeanza. Kama kwa mfano ni county government ya Kisii, kwa financial year inapewa pesa almost 12 billion. Kama hii 12 billion zote haziwezi enda for mambo ya mishahara. Kuna pesa ingine ambayo iko set aside for development, lakini ukiangalia hakuna kitu kabisa ambayo inatendeka. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu 5 years is enough kwa mwanasiasa yeyote kudeliver, kwa sababu hii pesa ni pesa anapewa every financial year. For these 5 years mtu lazima afanye maendeleo ambayo yakuonekana. Shida ambayo iko saa hii ni ile tuko na mambo ya corruption ambayo iko juu sana. Hii ndio inafanya mtu anakosa kudeliver. Kama ni contractor anapewa kazi, anapewa kazi. Hao watu ambao wanapeana contracts wanataka kickbacks. Hizi ma kickbacks ndio zimeua Kenya yetu. Tunataka kiongozi ambaye ataenda kuchaguliwa next year, this year election, aende kuangalia kabisa, aingilie mambo ya corruption, afunge hii mambo ya corruption kabisa, afunge. Akifunga hii 5 years is enough for any politician to deliver in this Kenya.
Tupate maoni ya wengine hapa. Utatuambia unaitwa nani alafu je, miaka 5 inatosha kwa wanasiasa kuweza kukamilisha miradi yao?
Kwa majina naitwa Dr. Kodek Omwenga Keana. Mimi I am lucky that I've been a leader. Nimechaguliwa kama kiongozi wa county ama ward. Nataka niseme kwamba makadirio ya mwaka or budget inatengenezwa within a financial year, vile mwenzangu amesema, na hakuna siku hiyo pesa tena inaenda mwaka ingine. So this money is meant for within that duration ya 5 years, yani one year. So it is out of the active and the aggressiveness of the leader to make sure that the money that he, unajua kazi ya kiongozi ni kazi tatu tu. Moja ni representation, mbili ni policy formulation, ngine ni checks and balances. So kama mtu hajajua hizo tatu, hawezi kamiliza kazi zake. Lakini ukijua kwamba kazi zako ni tatu, lazima ujue kwamba sijacheki kazi yangu nilikuwa na nimetengeneza policy, na ingine ujue kwamba kuna pesa yenye iliwekwa ili ward yangu na miradi sifanyike kulingana vile nataka. So I am just proposing swala lako ya kwamba mtu kiongozi lazima amalize kazi yake within 5 years. Yes, atamaliza ikiwa anajua anafanya nini, lakini ikiwa ni hawa watu wanakuja for the sake of kuchukua pesa kwa mama yao, wawache wamama na watoto wakiteseka, hatamaliza kwa sababu nia yake na ajenda siko kwa mwili yake na familia yake.
Tupate kauli ya mzee mwingine hapa. Utatuambia unaitwa nani alafu shida huwa wapi? Je, mbona wanasiasa wanasema kwamba wengi wa wanasiasa wanasema kwamba miaka 5 haitoshi kukamilisha miradi nyingi. Shida inakuwa wapi?
Kwa majina mimi naitwa Paul Mugire, mkaaji kwa Kisii kutoka Kiogoro Ward. Miaka 5 Ni miaka mingi sana kwa kiongozi yule anajua Kenya anafanya. Miaka 5 ile pesa unapewa ya miradi ni ya serikali kutoka kwa budget ile inafanywa every year, every annual year. Miaka 5 sio kitu unaenda kuanzisha, ni miradi ambayo miradi zingine ziko huko, wewe unakwenda kumaliza. Kiongozi yule ambaye anajua kabisa ametumwa na mwananchi kutumikia mwananchi, hiyo for 5 years ni miaka mingi sana. Nataka niwape example mzuri. Kuna mjumbe mmoja katika Kisii for the first time anaitwa Ezekiel Macho Gombaki. Yeye ameenda miaka 4, lakini ni mtu kwa CDF. Yeye ndiye number 1 Kisii na Nyamira, number 1 Nyanza, number 5 countrywide. Hiyo ni miaka 4, yeye alitoa wapi? So hiyo ni example mzuri. Miaka 4, miaka 5 unaweza maliza miradi. Ukiona kiongozi ambaye akitafuta kura, yeye ni kununua kura. Unajua wananchi nao hawajui. Mwananchi anauza kura yake, mwisho anaenda kulia, Mungu ulitufanyia nini? Ule mtu hakuna kitu anaenda kufanya. Unafikiri atatoa pesa yake wapi akirudisha? Si kwenda kuiba hapa sasa. Uisi wananchi ndio wanaleta corruption. Huyo mtu akinunua kura ataenda akae aseme sasa wacha nirudishe pesa zangu. Kwa mfano, vijana ndio wanaumia sana katika Kenya hii.
Kweli bwana, tunaumia.
Serikali imetoa miradi every annual year 3 million ya vijana, 3 million ya wanawake, 3 million ya viwete, I mean, disability. Hizo pesa nani zinaenda wapi? Hawa ndio hizo wanatumia kukula.
Tunataka kupata kauli ya vijana. Tumeona baadhi ya wazee wamekwisha ongea. Tutaanza na wewe kisha tunakuja kwa huyu mwanadada.
Naam.
Hebu tuambie wewe kuhusu maoni yako ni yapi kuhusiana na masuala ya miradi na wanasiasa. Je, miaka 5 inatosha?
Asanti kwa swali nzuri. Kwa majina ni Maeba Dennis, mkaazi wa hapa Kisii na mfanyikazi wa humu. Ningependa kusema ya kwamba kazi katika miaka 4, miaka 5 yatosha, pia ni zaidi, kwa sababu katika hii miaka 4 mtu ama mwanasiasa ama kiongozi yeyote ambaye atakayechaguliwa katika miaka 4 anaweza kukamilisha miradi yake yote. Mwaka huu wa 5 ambao tutakaoingia katika uchaguzi itakuwa ni ya kwamba katika hapa ni kufanya nini? Ni kusuluhisha na kuweza kuharmonize yale mambo yote ambayo amefanya nini, ameweza kupita, na pia kupita ili aweze kuangalia ni papi ama ni kupi ambapo hakujafanyika na nini na kazi. Kwa hivyo miaka 5 ni miaka mingi na pia inazidi.
Alafu kumekuwa na swala kwamba vijana wengi wakati huu tunapoelekea uchaguzi, mnapenda wakati wanasiasa wanakuja kwenu kuitisha kura, mnapenda kuitisha pesa, na ndio maana labda miradi nyingi huwa hazikamilishi. Je, unakubaliana na maoni kama haya?
Swali lingine zuri sana, tunaweza kusema ya kwamba sisi kama vijana hatuna haja na pesa na hatuna njaa sana ya kuitisha hawa viongozi pesa. Hatuna haja haswa. Ni vile hiyo tunaweza sema ya kwamba ni vile tunachukuliwa ya kwamba tuwapenda ni kama hongo, tunaongwa ili tuweze kupiga kura. Sivyo, sisi hatuna hilo, na wenzangu humu wanaweza kukubaliana na hilo. Ni ile ijapokuwa tuseme ya kwamba leo umeweza kunibeba ukanichukua katika kazi yako, tuelewane ya kwamba siwezi kaenda nyumbani mkono mtupu, kwa sababu nimekuwa katika shamba lako, nimekuwa nikikutumikia. Lazima unipe kitu ambacho nitafanya nini, nitakachoenda nyumbani nacho, kwa sababu nina familia, nina watoto ambao wanahitaji kufanya nini, kula. Kwa hivyo watu wasichukulie hilo vibaya. Ukinichukua kazi lazima unilipe.
Asante.
Asante.
Tupate kauli ya mwisho hapa kutoka kwa mwanadada huyu. Hebu jongea hapa mbele. Tunazungumza kuhusu miaka 5 ya wanasiasa. Kama mwanadada na wewe pia naona wewe ni kijana, je, unahisi kwamba miaka 5 inatosha wanasiasa kukamilisha miradi mbalimbali?
Miaka 5 kwa wanasiasa inatosha kukamilisha nini hizo development zenye wanataka kufanya. Okay, miaka 5 kwa wanasiasa inatosha kukamilisha hizo nini Development zenye wanataka kufanya kama wako focused, wakiweka corruption kando, I think wanaweza kamilisha.
Shukran.
Kauli ya mwisho,
Wacha tupate, utakuwa wa mwisho sasa.
kauli ya mwisho.
Kuja hapa. Okay, sawa. Anza na jina lako, wewe utakuwa wa mwisho. Hebu tuambie maoni yako ni yapi kisha tukamilishe.
Sawa, kwa majina naitwa Richard Daniel. Sasa kitu ningependa kuwahimiza vijana, saa zingine mtu anaweza kuja, mwanasiasa anaweza kuja akupe shilingi 200, lakini swali la kwanza unafaa ujiulize, kesho nani atakuja kupea 200? Leo amekupa 200, nani akupa kesho? So inahitajika afanye kitu yenye itakuja kubadilisha maisha yako. Badala ya kupea 200 leo, kesho utakuja kuanza kulea na utakuja kulea miaka hizo zote 5. Hiyo tu, nimeshukuru.
Naam, shukran. Lulu na Rashid, kama ulivyosikia hapo ni maoni mseto tu kutoka kwa wenyeji wa kaunti hii ya Kisii. Wale ambao tumezungumza nao 100% wanasema kwamba miaka 5 inatosha kwa wanasiasa kukamilisha miradi mbalimbali ambazo huwa wanatoa ahadi kwa wapiga kura. Na swala ambalo pia ambalo linajitokeza, swala kubwa sana miongoni mwa wenyeji hapa, wanasema kwamba swala la ufisadi umeweza kuchangia pakubwa kukwama kwa miradi mbalimbali ambazo zinaanzishwa na wanasiasa hao, kisha baadaye miradi hizo zinakuja zinakwama njiani. Kwa hivyo ni maoni mseto tu kwa wenyeji wa mji wa Kisii kutoka eneo hili. Basi ni hayo tu kwa sasa. Lulu na Rashid, kwako studio.